Acha nikuulize Mweni, hiyo shamba ulinunua mwaka gani?
Ilikuwa 2023.
2020. Ukatumia pesa gani kununua hiyo shamba?
Nilitumia pesa yangu.
Pesa ngapi, I mean?
Ilikuwa 1.1.
Ehe.
Eh.
Wa. Na hiyo shamba uliandikisha jina ya nani?
Nilikuwa nimeandikisha jina yangu.
Jina yako kwa hiyo shamba?
Eh.
Oh, hiyo ni vizuri sasa nimeanza kukuelewa.
Eh.
Ulinunua mwenyewe ama ulituma mtu akaenda kunibuyia?
Nilinunua mimi mwenyewe.
Yeah, that's good. Uliacha under nani ya kuangalilia hiyo shamba?
Niliacha under my brother Mike.
Ehe.
Eh, nikamwambia nichungie for the time being. Alafu sa before nirudi nikacha nimejenga kanyumba tu kadogo ka two rooms.
Ehe.
Eh.
Alafu shida inatokea wapi?
Sa shida inatokea, nimepata fununu na marafiki zangu eti my brother anataka kuuza hiyo shamba.
Hello my people, this is Jackline Family. Don't forget to comment, share, like and subscribe to my YouTube channel. Leo nimepigiwa simu na msichana kutoka Saudi. Sijui alikuwa anataka kuniambia nini, but nilikuwa kwa barabara nikaona wacha nifike kwa nyumba kwanza, ndio nikitulia vizuri nimpigie simu, nisikie alikuwa anajaribu kusema nini. Nimefika kwa nyumba, nimerelax. Naweza mpigia simu sasa nisikie kitu yenye alikuwa anataka kuniambia. So guys, naweza mpigia sasa tuone alikuwa anataka kusema nini ama shida ilikuwa gani.
Hello.
Hello, mambo.
Poa.
Nimeona ulikuwa umejaribu kunipigia.
Eh, nilikuwa nimekupigia masaa zingine.
Ya, hiyo time nilikuwa natembea kwa barabara, nikaona wacha nifike mahali kumetulia ama kwa nyumba nikupigie ndio nisikie ulikuwa unataka kusema nini.
Oh, umefanya vizuri.
Ya, shida ilikuwa gani?
So, acha kwanza nijiintroduce.
Ya.
Mi naitwa Mweni. Ya, nafanya kazi Saudia.
Ya.
Alafu nimekuwa nikigo through your account.
Yeah.
Nimeona unafanya kazi mzuri about loyalty tests.
Thank you.
And through that nimeona naweza kakutrust.
Yeah, hiyo ni vizuri.
So like I said, nafanya kazi Saudi.
Ehe.
So nilikuja huku like 4 years ago.
Aha.
But sasa nilifanya kazi na the first contract.
Ya 2 years kwanza.
Eh, ya 2 years.
Ehe.
Alafu nikakuja back, nikakuja Kenya. Alafu tena nikarudi.
Ya, sasa ulikuwa unataka kuniambia nini?
So vile saa nilikuja before hii the second contract.
Ehe.
Nilikuja nikanunua kashamba. Ya, nilinunua huko Joska. But sasa nikaamua juu nilikuwa narudi, nikaamua acha niache hii shamba yangu in possession of my brother.
Acha nikuulize Mweni, hiyo shamba ulinunua mwaka gani?
Ilikuwa 2023.
2020. Ukatumia pesa gani kununua hiyo shamba?
Nilitumia pesa yangu.
Pesa ngapi, I mean?
Ilikuwa 1.1.
Ehe.
Eh.
Wa. Na hiyo shamba uliandikisha jina ya nani?
Nilikuwa nimeandikisha jina yangu.
Jina yako kwa hiyo shamba?
Eh.
Oh, hiyo ni vizuri sasa nimeanza kukuelewa.
Eh.
Ulinunua mwenyewe ama ulituma mtu akaenda kunibuyia?
Nilinunua mimi mwenyewe.
Yeah, that's good. Uliacha under nani ya kuangalilia hiyo shamba?
Niliacha under my brother Mike.
Ehe.
Nikamwambia nichungie for the time being. Alafu sa before nirudi nikacha kaa nimejenga kanyumba tu kadogo ka two rooms.
Ehe. Alafu shida inatokea wapi?
Sa shida inatokea, nimepata fununu na marafiki zangu eti my brother anataka kuuza hiyo shamba.
Wa?
Yeah.
Ulimwambia auze ama yeye ndio ameamua kuiuza?
Ni yeye ameamua kuuza.
Aha.
Na nikimpigia simu hata ashiki. Hata nikimtumia messages a reply.
Umejaribu kuongea na mtu wa familia uone kama labda mnaweza saidiana?
Sijawapigia but sijawapigia bado. Nataka tu nideal na brother yangu sababu yeye ndo tulimwachia hiyo shamba.
Wa. Hiyo shamba ulinunua side gani?
Nilinunua Joska.
Joska.
Unapajua kweli?
Sijui Joska but nikiulizia siwezi potea huko. Yeah.
So nilikuwa nataka nikutume huko ukanichunguzie kama ni ukweli.
Wa.
Jackie, aki mimi nakutrust, you can do this.
Ya, naweza jaribu. Naweza jaribu kwenda kuangalia.
So nilikuwa nataka nikupe namba ya, kuna namba nitakupatia utampigia ndiye atakusaidia. Atakupeleka kwa hiyo shamba.
Ehe.
Unichunguzie kabisa kama ni ukweli. Sababu siwezi kafanya kazi hiyo miaka yote ninunue shamba alafu anataka kuuza na hajaniambia.
Wow, hiyo ni mbaya pia.
Sana, ananikosea haki. Juu hiyo ilikuwa savings yangu ya 2 years.
Wa.
And you can imagine tu vile Saudia kuko.
Na venye nasikia huko watu wanateswangwa hiyo miaka yote umekaa 4 years.
Sana.
Alafu mtu anakuja kufanya hivi.
Kazi ya huku Saudia ni ngumu. Ni ngumu sana alafu akuje kunifanyia hivyo.
Nikuulize hivyo watu wanasikianga wanafanyiwanga huko Saudia inakuanga tu kweli ama ni maneno tu ya watu?
Kuna wenye ni ukweli na ingine ni uongo.
Kuna wenye wanatunzwa vizuri, kuna wenye wanateswa. Sio kila mahali eh.
Ina depend na mwenye umepata.
Wa. Ni sawa, nitajaribu niende niangalie, nione venye kutaenda alafu nikupigie simu.
So like I said, nitakupatia namba ya mwenye utampigia, ndiye atakupeleka kwa hiyo shamba.
Ehe. Yeah, that's nice. Unaweza nitumia nimpigie, niende na yeye anipeleke nione venye kutaenda.
Yeah.
Sawa, that's good.
Kabla tumalize, vile nilikwambia niliona unafanya kazi mzuri.
Yeah.
Yeah, niko na mpoa wangu nilikuwa nataka pia umfanyie loyalty test.
Wow, hiyo ni vizuri pia, asante.
Kuna vile simtrust, kuna vile ananicheza. Jackie,
Yes, nakusikiza.
okay, nilikuwa ninakwambia hivi.
Eh.
Ukienda kwa hiyo shamba, nataka ujifanye unataka kununua.
Ehe. Ehe.
Alafu usikie the amount yenye wanakuambia.
Ehe.
Kama ni ukweli anataka kuuza hiyo shamba, nataka ibadilishwe ikuwe in possession of your name.
Ehe. Sawa, hiyo nitaenda niangalie, nichukue information yote alafu nitakupigia.
Yeah, umake sure aki umenisaidia Jackie, please.
Sawa, nitakusaidia, trust me.
Sawa.
Okay.
Hello.
Nakusikia?
So, hello.
Eh, nakusikiza.
Okay, nilikuwa nakwambia ukishafika huko, umake sure umejifanya kabisa wewe ni unataka kununua hiyo shamba.
Ehe. Ehe.
Yeah. Hello.
Nakusikia.
Like I said, unataka uende kwa hiyo shamba confirm kama inauzwa.
Ehe.
Na ujifanye kabisa unataka kununua. Alafu utanipigia
Ehe.
ndio nikwambie the way forward.
Sawa, nitaenda ni confirm alafu nikupee information. Yeah.
Umake sure hujakaa before this weekend.
Yeah, hiyo ni mzuri. Alafu yenye nasikianga huko kazi inakuanga ngumu, watu wanateswa, inakuanga tu kweli?
Okay, kuna zingine ni ukweli, zingine ni uongo.
Huko kwenye huko uko sawa kabisa?
Mi mahali niko niko sawa kabisa, boss wangu hanisumbui.
Oh, hiyo ni mzuri.
Eh, but sasa unajua ina depend na mwenye umepata. Unaweza pata mzuri, unaweza pata mbaya.
Bahati unaangukianga tu bahati.
Eh, alafu pia unajua pia wako na rules zao. So ukiinterfere na rules zao, lazima tu kuna consequences.
Wa wa wa. Ya, nimekuelewa.
Ungependa kukuja?
Ningependa tu kuja kujaribu lakini si. Na venye nasikianga stori za huko.
Ai, vile tu nimekuambia ina depend na mwenye umepata.
Mi naweza angukia mtu mbaya anitese.
Pana, cha muhimu ni maombi, uombe kabisa upate mtu mzuri.
Sawa basi, kulingana na venye tumeongea, acha niangalie hiyo mambo, then baadaye nikupigie nikuelezee venye itakuwa.
Sawa, alafu hiyo loyalty test umeniambia aje?
Hiyo wewe ndio utanipigia simu uniambie ukiwa ready. Ukijipanga tu tuta communicate tuelewane.
Jackie,
Yes, nakusikiza.
By the meantime unaendelea na history yangu ya shamba.
Ehe.
Nilikuwa nataka unifanyie loyalty test yangu kidogo.
Loyalty test, ya hiyo nafanyanga naweza kufanyia.
Yeah, unajua sasa vile niko huku mbali, mtu wangu ako Kenya.
Ehe.
Yeah, nilikuwa nataka umfanyie loyalty test.
Ya, hiyo si mbaya naweza kufanyia.
Eh, nataka kujua ananipenda kweli ama ako na mtu mwingine.
Unaweza penda kufanyiwa lini?
Probably kesho hapo hivyo jioni.
Sawa, utajipanga alafu unipigie simu tucommunicate tuelewane.
Kesho jioni nitakuwa free.
Sawa, jioni itakuwa sawa.
Yeah, nikitoka job.
Wewe ukimaliza shughuli zako utanipigia ndio tupange hiyo mambo. Sawa.
Sawa.
Okay, have a nice day.
Same to you.
Sawa, thank you. So guys, umeona venye kumeenda. Dem MWENI amefanya kazi Saudia for 4 years. Nisahau kukata simu kwanza kwanza. Ya, nimemaliza kuongea na MWENI. Venye mmesikia anafanya Saudi Arabia na amefanikiwa kununua shamba ya 1.1 huko Joska. Na venye tunaongea sasa hivi brother yake anang'ang'ana kuuza hiyo shamba. So tutajua venye kutaenda. Nikienda nifuatilie nione venye kutaenda, alafu niwajulishe baadaye venye itakuwa. Don't forget to like, comment, subscribe my channel.